Kutangaza taarifa za wagonjwa wa korona tangu tarehe 29 mwezi April mwaka huu. Aidha, maabara ya taifa haijafanya vipimo vya COVID-19, yani corona, tangu tarehe 4 mwezi Mei mwaka huu. Mbali na kwamba habari hiyo ya vipimo vya corona kuwa na kasoro haikuwa habari mpya, kwani kote duniani kasoro zimebainika. Habari hiyo iliyopewa kipaumbele na Mheshimiwa Rais imeidogosha nafasi ya sayansi katika jamii yetu. Na matokeo yake wananchi sasa wanaamini kuwa matokeo yote ya vipimo vya corona si sahihi isipokuwa majibu yakiwa negative. Tunadhani hii ni hatari sana kwa ujenzi wa taifa la kisasa. Ni kurudi katika enzi za ujima na dunia ilipokuwa na maarifa machache. Mheshimiwa Rais ambaye kitaaluma ni mkemia, japo aliwahi kushiriki kikombe cha babu, haamini tena kwenye sayansi. Ameamua tujiendee tu kama gari bovu. Hata wasaidizi wake wengine wasomi, maprofesa, wanaunga mkono mwelekeo wa kuachana kabisa na utaratibu wa kupima. Uhimizaji mkubwa sasa umejikita kwenye kuondoa tahadhari zote zilizowekwa awali. Kiasi tumeruhusu wageni watakaokuja nchini kutokaa tena karantini ya siku 14, na leo tumepata taarifa kwamba vyuo vitafunguliwa na pia michezo itaruhusiwa. Hii ni hatari sana kwa nchi yetu. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kama nilivyokwishaeleza hapo awali, janga la corona ni janga la dunia nzima. Ni janga ambalo linahitaji nguvu ya katika kukabiliana nalo. Hauwezi kujifungia mwenyewe ukadhani utaweza kulimaliza peke yako. Bahati mbaya sana, serikali hii na rais wa serikali hii wanaishi katika ndoto hiyo kwamba Tanzania inaweza kujifungia yenyewe na kulimaliza tatizo hili la virusi vya korona. Na wanaishi katika ndoto ya kutokujali kuhusu korona kwa imani kuwa tumepona kwa maombi tu. Katika mapambano haya, pamoja na kutokuwa na mshikamano ndani ya nchi, serikali pia imeamua kuvurugana na majirani zetu karibia wote katika kanda zetu kubwa mbili, yani SADC na EAC. Tumeshindwa kushiriki vikao vya mipango ya pamoja ya kupambana na ugonjwa huu na wenzetu. Hali hii si nzuri, hasa ukizingatia nafasi ya Tanzania katika masuala ya umajumui wa Afrika, yani Pan-Africanism. Kama hii haitoshi, serikali ya Tanzania ambayo kwa sasa ndio mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC inaonekana dhahiri kukwepa jukumu lake na kufikia hatua ya kushindwa kuitisha mikutano ya kikanda ili kujadili swala hili linaloathiri uchumi wa nchi zote duniani. Mathalan, baada ya kuona Tanzania ina sita sita, serikali ya Afrika Kusini chini ya Rais Cyril Ramaphosa iliamua kuchukua jukumu la kiuongozi kuitisha kikao kwa ajili ya kujadili suala la korona na uchumi katika jumuiya yetu ya SADC. Tanzania haikushiriki licha ya kwamba mkutano ulikuwa ni kwa njia ya mtandao. Hali ni hiyo hiyo hata katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunaalikwa na wenzetu ili tuweke msimamo wa pamoja. Sisi tunakimbia. Hili ni jambo ambalo Mwalimu Nyerere, mwanzilishi na aliyeweka misingi ya diplomasia ya Tanzania, kupitia andiko lake maarufu la Argue Don't Shout, yaani jenga hoja usipige kelele, asingeweza kuamini kwamba lingetokea na lingekuwa na baraka za mkuu wa nchi, serikali na amiri jeshi mkuu.
Serikali yetu imekuwa ni ya kupiga kelele badala ya kujenga hoja. Kila jambo lawama ni kwa wanaoitwa mabeberu, kana kwamba ipo siku mabeberu wataisha duniani. Ndugu wa Tanzania wenzangu, wakati majirani zetu kama Zambia, Rwanda, Kenya na Uganda walichukua hatua za mwanzo kuzuia maambukizi kwenye nchi zao, Tanzania kupitia serikali ya Rais John Pombe Joseph Magufuli tuliamua kutojali. Majirani zetu walipoamua kupima watu mipakani, iligundulika kuwa Watanzania wengi ambao ni madereva wa magari ya masafa marefu wana virusi vya korona. Hii imesababisha mgogoro mkubwa ambao umesababisha baadhi ya nchi jirani kufunga mipaka yao kwa muda kwa kuogopa kuwa tutawaambukiza. Na hata nchi zilizofungua mipaka kwa sasa, madereva wetu wanapata wakati mgumu sana. Jana usiku nimepigiwa simu na dereva mmoja wa Tanzania akiwa amevuka mpaka wa Tunduma. Ananiambia kwamba kule Zambia Watanzania au magari yenye plate number za Tanzania wanaitwa wabeba corona. Hii ni hali mbaya sana kwa heshima ya wananchi wa nchi yetu. Jambo kubwa la kidiplomasia lililofanyika wakati wa kipindi hiki ni kuwasha ndege ya rais, kujaza mafuta, kulipa watu posho na kwenda Madagascar kutafuta kikombe cha kimataifa ambacho kimeletwa kwa ajili ya uchunguzi. Hakika Balozi Mahiga, Mungu alaze roho yake mahali pema peponi, amefariki dunia na maarifa yake. Ndugu wananchi, tunawadanganya Watanzania na sasa tumeamua kuidanganya dunia. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeomba msaada wa mkopo kutoka shirika la fedha la kimataifa IMF wa jumla ya dola za Kimarekani milioni 273 sawa na takriban shilingi bilioni 600 ili kukabiliana na athari za kiuchumi zitokanazo na janga la korona. Mikopo ya namna hiyo tayari imeshatolewa kwa nchi nyingine za Afrika Mashariki kama Kenya, Uganda, Rwanda pamoja na Sudan Kusini ambazo zimetimiza masharti ya jumla ya mikopo hiyo. Na sharti kubwa ni kuonyesha kwamba umechukua juhudi za kisera za kupambana na virusi vya korona na kuweza kuwaokoa watu wako uchumi usiharibike kutokana na virusi vya korona. Hiyo ndio sharti kubwa ambalo IMF wamelitoa. Tanzania mpaka sasa haijapata fedha hizo kwa sababu mbili. Mosi, serikali yetu imetoa taarifa zisizo za kweli kuhusu bajeti ambayo wametumia katika kushughulikia janga la korona kwa IMF, ikitaja kiwango kikubwa cha fedha ambacho imetumia kwenye sekta ya afya kwa ajili ya janga la korona, wakati inajulikana kuwa kwenye bunge la bajeti linaloendelea Dodoma hakuna mahala popote serikali yetu imetenga fedha kwa ajili ya korona. Uongo huo wa serikali kwa shirika la fedha la kimataifa ndio umesababisha Tanzania kuchelewa kupata mkopo mpaka sasa. Lakini pili, serikali ya Tanzania imeandikiwa barua na Benki ya Dunia kujieleza kwa nini imechukua mikopo mbalimbali ya kibiashara na kuficha taarifa za mikopo hiyo kinyume na kanuni za Benki ya Dunia. Tanzania chini ya Rais John Pombe Joseph Magufuli ilichukua mikopo ya kibiashara yenye gharama kubwa ya riba kutoka kwenye mabenki ya biashara ya Standard Chartered dola za Kimarekani bilioni 1.5, Eastern and Southern Africa Trade and Development Bank dola za Kimarekani bilioni 1 na Credit Suisse ya Uswisi dola za Kimarekani milioni 200. Mikopo yote hii yenye thamani ya shilingi trilioni 6 ilifichwa hapa nchini, yani tulifichwa, Hatukuijua. Serikali hii iliamua kudanganya ili kuonyesha kuwa deni letu la taifa ni himilivu. Nyie wananchi wa Tanzania mnaolipa deni hilo mlidanganywa, hamkuambiwa kuhusu mkopo huu, na hata sasa serikali imekiri jambo hilo la mkopo kwa wanaoitwa mabeberu na sio kwenu nyinyi wananchi. Kutokana na serikali kutaka nafuu ya madeni kutokana na virusi vya korona, imebidi ieleze ukweli kwa Benki ya Dunia. ACT Wazalendo tuna barua kutoka serikali yetu kwenda Benki ya Dunia kukiri kutofuata kanuni za kuweka wazi mikopo hii ya kibiashara na hivyo kuomba isamehewe. Wameomba kitu kinachoitwa waiver ili waweze mikopo hiyo iweze kutambuliwa, serikali iweze kupata msaada ambao inautaka kutoka Benki ya Dunia. Mambo yote haya yanawaonyesha nyie wananchi kuwa serikali yetu sio tu inawadanganya nyinyi wananchi kuhusu korona na athari zake kwenye uchumi wetu, bali pia inaidanganya dunia pamoja na washirika wa maendeleo, na hivyo kuhatarisha mapambano dhidi ya korona pamoja na uchumi wetu. Ndiyo maana mpaka sasa Tanzania hatujapata nafuu ya kutolipa madeni kama ambavyo nchi zingine zimepewa, kwa sababu tunaidanganya dunia na hatuaminiwi na wenzetu, pamoja na kutushangaa juu ya namna tunavyopambana na ugonjwa huu. Ndugu wananchi, serikali yetu kati ya uchumi na uhai wa wananchi imeamua kuchagua uchumi na kudharau uhai. Tuna bahati mbaya sana kwamba serikali ya Rais Magufuli, kutokana na sera mbaya za kiuchumi, imeangusha uchumi wa nchi yetu. Hivyo baadhi ya mikakati ya kupambana na korona inaweza ikaua kabisa uchumi na kuliangusha zaidi taifa. Hivyo wakati mwingine tunamuelewa Rais pale anapoamua kuwa kama mbuni, kuficha kichwa chake chini ya ardhi wakati kiwiliwili chote kiko nje. Ni kwa sababu ya uchumi uko ICU. Zile tambo za makusanyo makubwa, akiba ya fedha za kigeni, uchumi kukua, zilikuwa ni ulaghai, kama ulaghai tunaoshuhudia kwenye mapambano dhidi ya virusi vya korona. Kutokana na hali mbaya sana ya uchumi, serikali imeamua kuwa uchumi na miradi ya serikali ni muhimu kuliko uhai wa wananchi. Ndiyo maana hakuna bajeti ndogo ya afya ya kupambana na virusi vya korona. Hata hatua kiasi za sera za kibenki zilizotangazwa na Benki Kuu ya Tanzania ambazo tulishauri tangu awali zimefanywa kwa lengo tu la kuombea mkopo IMF. Ndiyo maana hakuna hatua za kikodi mpaka sasa za kupambana na virusi vya korona. Na serikali yetu inaamini kuwa ikificha takwimu za watu wenye virusi pamoja na vifo vinavyotokana na korona, basi itakuwa inalinda uchumi na miradi yake, jambo ambalo si sahihi. Hizi ni fikra ambazo hazina msingi wala ushahidi. Ushahidi wa taarifa za serikali unaonyesha kuwa uchumi wetu umeshaathiriwa na korona, na hivyo uwezo wa serikali kutekeleza miradi yake ya maendeleo utaathiriwa pia. Kwa mfano, mwezi Machi mwaka 2020, serikali imeshindwa kukusanya mapato ya kodi ya ongezeko la thamani VAT kwa 50%. Hii ni kodi inayotokana na manunuzi ya bidhaa, yani consumption tax. Yaani wakati serikali ilipaswa kukusanya shilingi bilioni 460 kutoka kodi hii mwezi Machi mwaka huu, ilikusanya shilingi bilioni 224 tu. Kodi hizi ni kodi za matumizi kama nilivyosema hapo mwanzo, consumption tax. Ni kiashiria kikubwa kama uchumi unakwenda vizuri au unachechemea, kwa sababu ni kipimo cha uwezo wa wananchi kutumia bidhaa na huduma sokoni.
Mapato ya serikali katika eneo hili kwa mujibu wa taarifa ya mapitio ya uchumi ya Benki Kuu ya mwezi Aprili yamekuwa yanashuka kwa kasi kuanzia mwezi Februari mpaka mwezi Aprili mwaka huu. Vile vile watu takribani 500,000 wamepoteza kazi katika sekta ya utalii peke yake kwa muda wa miezi mitatu tu kuanzia Januari mpaka Machi mwaka 2020. Tanzania imeshapoteza shilingi bilioni 800 katika fedha za kigeni, yani dola za Kimarekani milioni 340. Sekta ya utalii inayozalisha ajira milioni 1.5 nchini itaumizwa zaidi kwa mwaka mzima na kuathiri ukuaji wa pato la taifa na mapato ya fedha za kigeni. Tumekuwa tukizungumza.